Mimi kama kawaida yangu naingia mitaani, naingia sehemu ambayo shughuli za kawaida za kila siku za kutafuta riziki zinaendelea za wana mtaa wenzangu. Hapa niko na mwanangu hapa. Nimekutana na mwanangu hapa, naona kama anarekebisha huu mtambo, sijui ni mtambo wa nini, lakini anyway haina noma bana. Mzee, inakuaje?
Safi kwema.
Uko vizuri?
Salama.
Wewe unakuita nani?
Luis.
Okay. Bana mzee wangu, kuna hii kitu ambayo inaendelea sasa hivi. Wasanii wengi kuingia kuna hili wimbi la madawa ya kulevya. Kuna chochote hapa cha kuchangia mzee?
Kwa upande wangu mimi naona wanapotea kwa sababu sio vizuri, madawa ya kulevya yanapigwa vita na serikali kila siku, kwa hiyo wanavyojiingiza huko na wanapotea.
Unadhani nini kifanyike ili swala ili wimbi ili sio lipungue, liishe kabisa?
Kifanyi hapo, mimi nadhani serikali waweke mkazo, wafuatilie kwa jitihada zao zote ili hivyo vitu visiweze kuingia nchini hapa.
So mambo yaanzie kwenye system kule, si ndio?
Ndio, yaanzie kwenye siku, yaani waanzie kwa wahusika mpaka hizi ngazi za chini, maana ukiweza kudhibiti kwa wahusika wa juu, hata huku chini hawataweza kutumia hivyo vitu.
Spotlight.
Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.